Naonyesha napambana katika jamii yangu na watu wanaelewa nachokipambania. Watu wanaelewa mimi, wanaelewa nacho nakipambania. Mimi sitegemei mwanamke na siko tayari kuonyesha dhahiri kwa sababu mwanamke inabidi awe chini yangu, sio mimi niwe chini yake. Mambo kukaa kujibizana na wanawake hayana maana. Kwa sababu Juma Lokole ana urafiki sana na Trump. Ya, kwa hiyo maana mwisho wa siku ndio hivyo, anakupiga KO, anakupiga KO, unamwacha vitu viende, utafanya nini sasa?
Ulimposti Juma Lokole ukaandika nipo naye, sijui kama namkubali na vitu kama hivyo, ila friji lake aligandishi. Hivi ukisema friji lake aligandishi kwa inamaanisha nini?
Ah, Juma Lokole naye kazi ile mbaya sana. Unajua yaani ukitaka umegombana na mtu alafu unahisi mtu wangu mimi wa karibu Juma Lokole rafiki yake, basi mpe umbea wote unafika. Ndio kama bwana Juma Lokole maana kama Pepsi hazigandishi. Kwa maana Juma Lokole akae na kitu kwenye nafsi yake, yani yule hana nafsi, yani nafsi rawama, hagandishi na chochote. Yaani ukimwambia chochote mara ishafika sehemu nyingine. Lakini ni mtu ambaye ana focus, nampenda sana Juma kwa sababu ana focus na vitu vyake unaviona. Juma huwezi kumfananisha na Ichi Baba, Juma Lokole huwezi kumfananisha na Mwijaku. Juma ana pesa bro. Angalia gari anaitembelea Juma Lokole, angalia Juma Lokole gari anaitembelea, au angalia gari anaitembelea Mwijaku. Huwezi kufananisha, huwezi kucompare baba. Yeah. Huwezi kumkuta Juma Lokole yupo tu sehemu fulani, from nowhere tu yupo anamuongelea mtu. Anamuongelea mtu ambaye ana manufaa naye. Ndio maana yuko sehemu hii, sehemu moja mpaka leo. Yeah.
Hey, maneno yako mimi nayashika haya kwamba Juma Lokole kawazidi pesa hawa wakina Ichibaba Mwijaku.
Hawezi kumpata. Huyo Mwijaku sio anaposti hela, kazishikilia hata milioni 10 za kwake kazishikilia. Unajua kuwa na kila siku mtu ambaye yupo kwenye mitandao, mimi hivyo vitu ndio sitaki. Yaani unaonekana kwenye mitandao afu mfukoni sina kitu. No baba. Yaani siwezi kumshabikia mtu ambaye sina faida naye. Labda kwa mapenzi tu. Sasa namuonesha yule Mwijaku hana mapenzi, ndio maana huku yupo, huku yupo, huku yupo. Iko hivyo.
Ilisha kutokea Juma Lokole akakuposti labda umbea uka mind labda.
Of course lazima hivyo vitu vipo kwa sababu wewe ni mwanadamu, mimi mwanadamu. Kukwazana kupo na moja mapungufu ya mwanadamu ni moja ni hayo. Kusahihisha mtu anapokosea, mtu anapokosea mimi nimweke sawa. Of course kwa sababu Juma Lokole ana urafiki sana na Trump. Ya, kwa hiyo maana mwisho wa siku ndio hivyo, anakupiga KO, anakupiga KO, unamwacha vitu viende, utafanya nini sasa? Yeah.
Wewe majirani, huyu Trump aliyetajwa hapa sio yule wa Marekani, huyu ni tunaanza na Shishi Trump na nini. Kwa hiyo rafiki ule upo. Kwa hiyo alikuposti kuhusiana na Shishi, si ndio? Ikakuchoma sana.
Oh, ananiambia mimi natapatapa, nikamwambia Juma mimi sitapitapi. Mimi nipa mahasla napambana. Umeelewa? Mimi napambana bro, na naonyesha napambana katika jamii yangu na watu wanaelewa nachokipambania. Watu wanaelewa mimi, wanaelewa nacho nakipambania. Mimi sitegemei mwanamke na siko tayari kuonyesha dhahiri kwa sababu mwanamke inabidi awe chini yangu, sio mimi niwe chini yake. Yeah, kwa hiyo kwamba ana focus. Yeah.
Mimi nimeanza kukufuatilia mwishoni mwa mwaka jana, sio kukufuatilia ila kuna miezi nikaanza kukufuatilia, kukuangalia mabadiliko yako, mavazi, umekuwa ukivaa fulani hivi ki gentleman kama ambavyo unasema, na hata leo nimekutana na wewe sijashtuka sana kwa sababu nimekuwa nikufuatilia jinsi ambavyo unavaa kiheshima na nini na vitu kama hivyo. Kuna mtu akanidokezea akaniambia kuwa ni kule usafini anajaribu kuweka mambo sawa ili apeleke barua na vitu kama hivyo. Iliishi wapi ile?
Ah, mna hivyo vitu bana. Sasa mimi navaa bro, sinavaa. Unajua Infinix ni mtu ambaye amenyooka bro, sawa.
Ila Sinza ulikuwa uchomoki bana.
Achana hivyo vitu bana. Bana tumalize bana.
Okay, tumalizie hapa.
Ah.
Okay. Nataka kuliongelea kabisa.
No, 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 no. Siwezi kuzungumza kitu ambacho hakinihusu mimi. Kitu kenye ukweli basi utakiona. Vitu vingine unajua ni drama ambazo zipo tu. Sasa ukiwaongeza na washabiki watu wa Instagram bro, utafeli.
Uchebe, kuna watu wanakufuatilia alafu pia wanapenda kile ambacho wanakifanya, kwa sababu nimekuwa nikipitia baadhi ya interviews alafu waga nasomaga comments, watu wanapenda kile ambacho wanakifanya, lakini pia wanatamani pia kujifunza kupitia wewe. Na ningependa kusikia ushauri wako kwa hiki ambacho naenda kukuuliza, kwa sababu naamini wewe ni mtu ambaye upo kwenye masuala ya dini, lakini pia ushapita kwenye mahusiano, ushaoa, mambo ya kumove na vitu kama hivyo. Niliona juzi kati nilipiga story na Nuh Mziwanda na alionyesha kuwa anatamani sana kurudiana na aliyekuwa mpenzi wake Shishi na vitu kama hivyo. We kama mwanaume, tuzungumzie kama mwanaume lakini pia kama mshauri, unamshauri nini Nuh Mziwanda?
Siwezi Kumshauri mtu kitu ambacho wenyewe ufahamu hana. Unajua mshauri mtu kutokana na mwenyewe the way akili yake inavyomtuma. Niwaambie tu, si yeye mtu yoyote, thamini sana wakati wako, sawa? Thamini sana wakati wako, muda wako pia uthamini sana, na nafasi uliokuwa nayo thamini sana, na pale inapotoka nafasi yako kuwepo, ulishafanya kitu gani? Au ndo butubu alina baadaye unashangaa kufanya vitu tofauti. Kwa mimi nimetoka maisha ambayo ya kuishi na mwanamke celebrity, lakini yote ya yote nilikuwa najipambania katika brand yangu. So kwa hiyo nikawashauri wanaume wenzangu, vijana wenzangu, kutofocus kutafuta pesa. Umeelewa? Hata kama unapatikana mwanamke ambaye amekuzidi umri, amekuzidi kifedha, lazima utafute mwanamke ambaye mwenye focus na mwanamke ambaye mwenye kuonyesha yani thamani yako na kujua na kumtumia, kwa sababu hamna kitu kizuri kwenye maisha tutumiane baada ya mwanamke na mwanaume. Na mwanamke anaangalia upeo wako, lakini kwamba vijana wanatufelisha sana. Kwa tuangalie tu maisha yanaenda vipi, tu focus. Mambo kukaa kujibizana na wanawake hayana maana.
Upo kwenye mahusiano ndo tunaficha ficha kwanza?
Of course mimi bado sipo kwenye mahusiano. Yeah.
Kuna vitu ambavyo Uchebe anaviangalia kwa sababu labda kuna makosa amejifunza huko nyuma.
Mimi sasa kesho nikaanza kumzungumzia mwanamke vibaya, eti alinifanya hivi, alinifanya hivi, mimi hivyo vitu mimi sitaki. Siwezi kukubali nafsi yangu nipate dhima eti kumzungumzia mwanamke vibaya. Siwezi, yeah.
Ni vitu gani vitatu ambavyo Uchebe anaviangalia, anavihitaji kwa mwanamke ambaye atakuwa naye kwenye mahusiano naye sasa hivi?
Cha kwanza awe Muislamu, sawa? Awe mtu ambaye kiimani bitaqallah na imani ya kunizidi au kumzidi. Of course, imani inabeba vitu vyote, tabia, kila kitu. Yeah.
Biashara zako, labda plani zako kwa mwaka 2022 zikoje Uchebe?
Biashara na plan kufanya vitu vikubwa sana, na soon inshallah watu wasubirie na jambo ambalo nimelifanya na Star Times, wasubirie anytime, muda wote, vitu vizuri vipo. Sisi tuna focus na naamini watu ambao niangalia mimi na kifungua gereji Kinondoni, maana Mwananyamala na vijana anafika 15, na huku natarajia na vijana 15 ambao nitaweza nikawachukua, nitawezesha kutafuta riziki kutokana na uwezo wangu. Kwanza kama vijana kama 30 hivi almost. Yeah.
Hongera sana na unazidi kuni-inspire kwa sababu kumtoa kijana mwenzako kule alipo na kumweka sehemu nzuri, kumwajiri na vitu kama hivyo ni kitu kikubwa sana. Niambie labda kuna plan za Uchebe kufika mikoani, labda kufungua branch na vitu kama hivyo, kwa sababu tunaona watu biashara zao zinazidi kuwa kila siku.
Of course lazima ni focus hivyo vitu, na sina haraka na maisha, lakini pia ninapupa na maisha. Lakini inna Allah masabirina, kwa sababu hata hao waliokuwa mikoani hawakufika kwa haraka tu hivyo. Kwa naamini inshallah mimi nitafika, na soon inshallah wategemee vitu vizuri. Mwenyezi Mungu tujalie afya bora, atujalie umri mrefu, na tunapambana alhamdulillah, na sitarajii kuangusha. Yeah.
Anyways, mimi nikushukuru kwa time yako, lakini pia naamini kwa huyu ambaye anakutazama sasa hivi atakuwa amefurahishwa na kile ambacho umekizungumzia, kutoa ajira kwa vijana, ni vijana wengi au umenitajia hapa, lakini pia kufungua branch zako nyingine za Uchebe, Auto Spare na vitu kama hivyo. Hongera sana kwa hiyo kubwa sana. Asante sana kwa time yako bosi wangu. Ila kuwaka mzee wangu, unaendelea kuwaka, nimependa. Tunabadilika kila siku.
Badilika.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.